Dulla umesema hauna changamoto za kimakundi za mabondia kwa mabondia. Ila inaonekana ama kuna story mbili tatu inaonekana kwa wewe una changamoto na uongozi wa TPBRC, baadhi ya viongozi wao. Je, zile changamoto ama ile migogoro bado unayo dhidi yao ama umesha flash siku hizi
Haishi mpaka ishe. Unajua kuna kitu kinasema aishi, na mimi sina migogoro sana.
mpaka ishi
Yaani kuna vijitu vichache tu ndio tunasumbuana. Na mimi bwana, kwambia kitu, mimi ni Mzaramo.
mwenye mji wako
Ule mji wangu afu ninanongwa. Yaani ukweli kabisa yani. Yaani namuomba Mungu iko siku moja nikutane na waziri wa michezo. Namuomba Mungu siku moja nije nikutane na naibu waziri wa michezo. Namuomba Mungu siku moja nikutane na jamaa Paulo Makonda. Watanichukia.
watazidi.
Yaani watachukia, yaani watachukia. Yaani mimi nitaongea ukweli. Yaani bado. Bado. Na sio kwa chuki. Mimi sina chuki, ila mimi naongea ukweli. Unajua siku zote kwa mkweli. Tumeona Magufuli. Magufuli mkweli ujue. Kwa hiyo yani ndio jua kuja na mimi mkweli.
Kwa hii yote ni kutokana na unataka maendeleo katika mchezo.
Yes, ukweli. Mimi nataka ukweli kwenye ngumi. Hiki kiwe hiki, hiki kiwe hiki. Cha ukweli sasa tunaangalia bwana. Kwa Tanzania sasa hivi tunaona kuna wadhamini wangapi kwenye ngumi wameingia?
Wengi
Wengi. Ambaye mdhamini mkubwa ni Azam TV. Kuna Pectim Media ambaye ni mkurugenzi wake Semunyo. Semunyo ni nani? Ni meja. Apate mshahara wake wa jeshi. Tena pale.
anapata,
Lakini kama kudhamini boxing, kuna vitu ambavyo anavipush, japo kwa kuna hela anapata, lakini
anausaidia mchezo nao.
yeye anaupushi. Kwa sababu kwa sasa hivi sikufichi, mimi nakwambia promoter, ukiniambia promoter gani bora kwa Tanzania ambaye anaufanya mchezo wa ngumi uonekane hadi na watu wengine pia, watu wengine pia wanaingia kati, ambaye ni Semunyo.
Upepe
Event ya Semunyo hata Mende atajua kama kuna event. Hata anajua kuna mtu mmoja, kuna mtu mwingine lazima tumpe maua yake. Semunyo anajua kuandaa mechi, Semunyo anajua kuifanyia promo game, kila game, hata ukicheza mti na panga, lakini mechi itaiti. Mechi za Semunyo zote, hakuna mechi ya Semunyo hata moja niloiona. Wewe hapa juzi kati nakumbuka kuna mechi ambayo ilichezwa kati ya Tyson Wabongo
na Oscar
na Oscar Richard, ilichezwa.
ulongoni
Hebu niambie kilikuwaje kule?
iliitika, afu mabonde yenyewe ni yani ni mabonde yenyewe wa kawaida
Yaani wa kawaida kwamba majina yao, ila ni mabondia wakali wakubwa, ila kwenye majina, lakini kule unaona kulijaa
wakubwa, bichi kama klabu.
bichi kama klabu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Semunyo fate yake sidhani kama kuna bondia wote Tanzania hii anakataa asicheze. Kwa hiyo mimi namba pongezi, anajua kuandaa game.
Swali lilikuwa tunazungumzia uongozi wa masumbwi hapa TPBRC. Mfano ikitokea nafasi ukapata nafasi pale TPBRC, kipi ambacho unaweza kwenda ukakiboresha zaidi ukiwa kama kiongozi ama ukipata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye ule mfumo?
Cha kwanza unajua kwamba kwa mimi kwa kuongoza nikipata nafasi haiko kitu hapana. Ila kikubwa wapunguze miemko. Mimi nakwambia. Yaani wapunguze miemko viongozi wa chama cha kusimamia ngumi ya kulipwa. Wana miemko kinyama yani. Yaani kuna vitu ambavyo nikikuhadisia hapa sasa hivi ndio hivyo. Utashangaa utaambiwa bwana wewe kesho chukua TV sijui nini uombe samahani. Ndio zao. Unajua? Lakini wewe ukiangalia hivi kuna vitu vinafanyika ambavyo miemko. Mfano mdogo. Si niseme.
Kidogo tu Watanzania wafahamu. Issue Boxing Safari ni chimbo la machampion na kwa ajili ya Watanzania wajue chochote kinachohusu masumbwi. Kidogo tu adadavulie kwa ufupi.
Na moto unajua watu watamind. Yaani kwamba iko hivi bado tuna miemko kwenye chama cha ngumi. Mfano mdogo, kuna pambano moja Na hisi ilichezekea si Mtwara, si Lindi, kati ya Karim Mandonga na nani? Na bondia kutoka Tanga.
Kaoneka.
Kuna pambano lilichezwa Mtwara au Mtwara kitu Mtwara. Mtwara au Songea. Kaoneka cheza na wapi Songea?
Songea.
Mtwara. Lilichezwa pambano kati ya Karim Mandonga na bondia kutoka Tanga, naikumbuka ilikuwa Mtwara. Hivi refa alichezesha halali kweli ile mechi? Au siweke ungejibu.
Amna, mimi sio referee.
Refa alikuwa mkarafuu. Lile pambano alivuruga. Alivurunda. Yaani kabisa day after day hakufanya chochote. Ulishawahi kumuona rais wa TFF Tenga labda kuna penalti ya mchongo akasema penalti hii nimeifuta? Yaani kwamba rais wa TFF kuna kadi nyekundu uwanjani, kuna penalti, lakini huwezi kumuona Tenga au nani? Nani wa TFF Tenga?
Karia.
Karia. Ais Karia. Akapanda akapangua. Lakini kwenye boxing ipo
Wewe unadhani kwa nini?
miemko. Ushawahi kumuona kwenye fight gani anakatisha bwana penalti hii sio halali?
Sijawahi kuona.
Hakuna eh. Lakini kwenye boxing
Inakatishwa.
pambano hili nimelifuta. Wewe nani? Supervisor, referee, jaji, ulikuwa commission wa pambano? Maana yani kwamba unajua event tulikuwa tuna full package ya event. Kwamba fight zipo 10, lakini fight hii referee huyu na huyu na huyu na huyu, kamisa huyu na huyu na huyu na huyu, labda supervisor wa mechi. Lakini bado ndio maana nakwambia bado kwenye boxing tuna miemko. Yaani kwamba mtu kana cheo fulani basi ana uwezo wa kufanya chochote kile. Muda wowote ile.
Anachojisikia.
Kwa sababu mimi fulani hamuoni ambii kitu. Unajua ile ndio tuko hivyo. Kwa hiyo mimi bado nina mengi sana. Mimi namuomba tu waziri wa michezo.
Sikukutana naye.
Yaani nikutane na waziri wa michezo, nikutane na naibu waziri wa michezo au nikutane na Paulo Makonda. Kuna vitu nataka tuongee. Kuna vitu kibao, bado kuna miemko. Bado kuna chuki binafsi kwenye boxing. Yes.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Dullah Mbabe kwa upande wa TPBRC, Commission ya Ngumi za Kulipwa, amesema ikiwezekana ama anaomba akutane na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ama Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA, aweze kumdadavulia ama aweze kumpa full package ya kinachoendelea kule TPBRC, ama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Makonda aweze naye kumpa mlolongo mzima kuhusiana na TPBRC. Lengo tu lilikuwa ni kufanya mchezo wa masumbu usije kuonekana na mchezo wa ovyo na uweze kupanua mipaka ya Tanzania iweze kuzidi kwenda mbele na mbele zaidi. Dullah Mbabe, kumekuwa na tetesi kuhusiana na kuwa kati ya pambano lako wewe na Twaha Kiduku takribani miaka mitatu nyuma hivi kwamba bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo alikuja upande wako na akaomba umpige Twaha Kiduku kwenye pambano lenu, na inavyodai kwa akaenda upande wa Twaha Kiduku na akamwambia Twaha Kiduku akupige wewe. Je, kuna chochote ambacho kina ukweli kwenye hili?
Mimi hajawahi kunifuata mtu kuniambia nimpige mtu. Au hao wenyewe.
Ni story tu za mitaani,
Sio story za mitaani. Kama mtu kasema kwamba aliwahi kunifuata akaniambia niseme hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ndio maana utajua kwamba hapo kwa Dullah Mbabe ni kijukuu cha Mtume, kwamba wachawi wenyewe wanagombana wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe,
Kwa hiyo mimi bado nitabaki, mimi bwana hajaja mtu yote kuniambia chochote kile.
hata kwenye pambano lenu
Mimi hajaja mtu yote kuniambia chochote.
zaidi ya makocha yako
Yaani basi mimi makocha wangu ndo nadili naye kipindi kile niko na Dame, nilikuwa na Mzonge Hassani. Yes, niko na Twangome. Tuko na training sisi kwa ajili ya kupambana. Lakini mtu kunifuata sio labda mpige nani au mpige nani, Kiukweli hiyo siri siko naye. Mimi sitaki unafiki. Hiyo hapana. Ila wao kama walikutana wakaambizana wakapigana simu, ni wao wenyewe kwa wenyewe.
upige.
Na kama kwa sababu wenyewe kwa wenyewe kama wametofautiana labda na nini, lakini mimi kama mimi sina hiyo kitu, na hakuna mtoto Mwakinyo aje kunifuata mimi. Kuna na anakuja lakini tunaongea mambo mengine, kwa sababu ni mtu ambapo katika life ya boxing nina asilimia hata 2 nilichompa cha msaada, ambapo mpaka sasa hivi alipo.
Japokuwa sio msaada mkubwa, lakini hata mduchu, hata kimaneno nimeshatoa. Kwa maana mimi hajaje kunifuata. Mwakinyo hajawahi kunifuata kikweli, siongee uongo. Hajawahi kunifuata.
Na tunafahamu sasa hivi mchezo wa masumbwi unaendelea kukua na unazidi kushika kasi Tanzania. Kuna mabondia chipkizi ambao wanakuja wanafanya vizuri. Kwa upande wako ni bondia gani ambao umempita ila unaonekana unamwona kabisa anania na anafanya vizuri na unamuona kufika mbali zaidi?
Isa Molen.
Wa wapi?
Tuko naye baba jimu. Kwa Molen.
Isa
Masai mmoja hivi hatari sana.
anaumiza.
Anapiga anagonga mbaya. Dogo hao mapromota mpe nafasi. Ana vitu vingi sana. Ana vitu vingi sana.
Bila shaka ni chipkizi au hata kama ni mkongwe ila hajapata zile platform kubwa.
Hajapata platform, yes.
Wewe kama mkongwe na una jina, unajipangaje ama una maandalizi gani dhidi yake ili mradi na wewe aweze kuwa kama wewe ama afike mbali zaidi?
Na ndio maana sasa nimeweka naziri moja, kila event nitakayopanda mimi hapa Tanzania, yeye lazima nifuate kucheza.
Au sio?
Yes.
Imari kuhakikisha naye anakuwa bora,
Naye anakuwa bora. Sababu sasa hivi japokuwa ni bora, box record yuko juu zaidi. Lakini anatakiwa sababu kumpeleka kwenye jamii.
apate jina.
Yes.
Basi tumalizie kwa hili. Umesema hapo unafanya mazoezi kwa ajili ya pambano linalofuata. Ungependa Watanzania wadadavulie pambano hilo litakuwa la kimataifa ama utacheza na mpinzani kutokea hapa Tanzania, na litakuwa pambano la aina gani, la ubingwa ama la vipi, ili mradi tu wajue mashabiki zako.
Yaani pambano kubwa, pambano la hatari ambalo hakuna Mtanzania wote aliyewahi kushiriki. Na halichezewi hapa kwa wachawi. Mimi nakwambia halichezewi hapa. Inachezekia huko kwa watu kwenye huko duniani. Kwa hiyo mimi na imani litarushwa baadhi ya television, litarusha. Na walionipenda waendelee kunipenda na niombee dua na nitafanya vyema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na asiyenipenda aendelee kuto kunipenda, aombe dua baya, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua baya yake itamrudia mwenyewe, kwa sababu ajala mchana toka mchana huyo mwanga.
Shukran sana Dullah Mbabe. Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Dullah Mbabe. Malizia hapo kwa wanaompenda waendelee kumpenda na atafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na wanaomchukia wazidi kumchukia na wamwombee dua baya, na dua baya litawarudia wao wenyewe, na mchana huu hawajala na amewazomea hapo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tukutane siku nyingine.